Tafadhali wachukua picha, iweni makini msiharibu. Tafadhali wachukua picha, iweni makini msiharibu picha kuu. Wachukua picha kwa maana matukio ya leo, iweni makini msiharibu picha kuu. Nadhani imeeleweka hii. Asante, asante sana. Wakati marafiki wa maharusi wanaendelea na zoezi, bwana harusi na bibi harusi nao wanajiandaa kuingia.
Wa mchukua matukio mkuu. Napendeza sana. Makameramani kwa maana ya wachukua matukio wako makini sana kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda kwa uzuri. Lakini marafiki wa maharusi na wako makini kuhakikisha kwamba zile tambo za maharusi zinakuwa tambo zenye afya. Nazidi kuwakaribisha marafiki na ndugu zetu ambao mko nje. Ikipendeza unaweza ukawa sasa nyuma ya msafara ukaingia ndani ukachukua nafasi yako ukaketi. Wachukua matukio wadogo wadogo, tafadhali sana hakikisheni. Asante sana. Msafara wa maharusi wanakaribia mahala pao ambapo wameandaliwa, na wanapokaribia mahala pao, na kwa maelekezo sasa, wote tutasimama, wote tutasimama tunapoenda sasa kuanza ibada yetu ya jambo hili. Wote tutasimama tuwa kanisani, tafadhali wote tusimame. Maharusi wameshafika mahala pao, tafadhali wote tusimame. Na sasa tafadhali fundi mitambo, tafadhali sasa maharusi.
Karibuni kwaya kwa wimbo mmoja.
Ndoa iheshimiwe na watu wote tangu mwanzo Mungu alivyosema. Adamu naye Hawa waliishi kwa furaha nayo amani. Mungu kawapa msingi bora, msingi huo unaitwa upendo. Ndoa iheshimiwe na watu wote tangu mwanzo Mungu alivyosema. Adamu naye Hawa waliishi kwa furaha nayo amani. Mungu kawapa msingi bora, msingi huo unaitwa upendo. Sasa mpende kwa dhati huyo mkeo, toka ndani ya ufungu wa moyo wako. Mke mwema nani aweza kumwona isipokuwa anatoka kwa Bwana? Sasa mtii mume wako kama kwa Bwana, onyesha upendo atokapo kazini. Ombeni mwovu asiingie, achafue ndoa. Sasa mpende kwa dhati huyo mkeo, toka ndani ya ufungu wa moyo wako. Mke mwema nani aweza kumwona isipokuwa anatoka kwa Bwana? Sasa mtii mume wako kama kwa Bwana, onyesha upendo atokapo kazini. Ombeni mwovu asiingie, achafue ndoa.
Mume wako kama kwa Bwana, onyesha upendo atokapo kazini. Ombeni muovu asiingie, achafue ndoa. Sasa mpende kwa dhati huyo mkeo, toka ndani ya ufungu wa moyo wako. Mke mwema nani aweza kumwandaa isipokuwa anatoka kwa Bwana? Sasa mtii mume wako kama kwa Bwana, onyesha upendo atokapo kazini. Ombeni muovu asiingie, achafue ndoa. Sasa mpende kwa dhati huyo mkeo, toka ndani ya ufungu wa moyo wako. Mke mwema nani aweza kumwandaa isipokuwa anatoka kwa Bwana? Sasa mtii mume wako kama kwa Bwana, onyesha upendo atokapo kazini. Ombeni muovu asiingie, achafue ndoa.
Rudia maneno haya.
Nawasihi watu wote walioko hapa
Washuhudie kwamba
washuhudie kwamba
mimi, nataja majina yao,
mimi Magabilo David Kasala
na kutwaa wewe
na kutwaa wewe Loveness Amos Mbwambo
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri hii takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo yote
Na katika mambo hayo yote
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Naomba ugeukie, mtandike busu, hata kama hujui, ila kama kuku tu hivi. Anapewa ahadi kabla tayari kupokea ahadi. Inatafutwa busu hapo. Amemaliza? Haleluya. Kamata tena, unakamata mkono tena. Nataka na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote waliopo hapa
washuhudie ya kwamba mimi
washuhudie ya kwamba mimi Loveness Amos Mbwambo na kutoa
nakutwaa wewe, sio mimi, nakutwaa wewe
wewe Magabilo David Kasala
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa.
niwe nawe na kuambatana nawe.
Niwe.
Biblia inataja aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo wote wale wenye maneno ya umbea fyata mkia. Umeona kaburu, acha kwenda kusema nimeona kaburu, acha wataona wao wenyewe. Nimeona ameingia nyumba fulani, hayakuhusu, wacha wataona wao wenyewe. Usiingie kwenye makosa yasiyokuhusu. Wao wenyewe Mungu amewapa uwezo wa kugundua mwenzake kuliko unavyodhani. Yaani tofauti ikitokea, mmoja lazima ataelewa haraka kwa mwingine. Kwa hiyo acha umbea, usije ukaingia kwenye hatari. Waache kanzu iwanike wao wenyewe. Na mimi nimewasogeza kwenye kila kona nikiwafunga ili wafungwe sawa sawa. Na kwa namna hiyo, kwa mamlaka aliyonipatia Mungu kupitia neno lake takatifu, mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, ikiwa ni saa 6:47, natangaza rasmi tangu sasa hawa ni mume na mke. Haleluya! Na ndoa yao imeunganishwa. Kwa kusema namna hiyo, nitawaalika hawa maharusi, mimi na wao tutapiga magoti ili niwaombe baraka. Ombi la baraka. Tunapiga magoti. Haya, tumeanza kushughulikiwa shera. Wewe nikimaliza utajikaza tu.
Nikushukuru sana kwa sababu wewe umeanzisha asasi hii ya ndoa tangu tu ulipokuwa umeumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo, ukaanzisha asasi hii. Na kwa namna hiyo umetuambia ya kwamba umeifananisha kama Kristo na kanisa, na hawa nao maneno haya walioyasikia wayafanyie kazi. Sasa kwa mamlaka ile iliyonipa, ninaomba baraka kutoka kwako zije kwao. Wabariki watoto wako watokapo waingiapo. Sasa wanapounganishwa namna hii, naomba uwabarikie, wajalie hata kupata watoto, waangalie sura zao kwa watoto wao, amani yako itawale maisha yao, waandae kwa ajili ya uzima wa milele. Ziko changamoto nyingi katika ndoa, wanaingia kama watoto wasiojua, lakini sisi tujuao tunaelewa na tunawaombea kwa wapatie ushindi. Kila kikwazo kitakapotokea, kila kutokuelewana kutakapokuja, kumbusha maneno haya, kumbusha upendo wako, kumbusha ya kwamba hakuna kitakachovunja ndoa ni mpaka utakaporudi au mauti itakapowatenga. Na kwa namna hiyo basi, ninatamka baraka ziandamane juu yao, wapatie baraka tele, wageni waingie na kutoka katika malango yao, wafanye kuwa na moyo mweupe, moyo usiokuwa na hasira, moyo usiokuwa na magomvi, moyo unaotafuta suluhu na amani siku zote. Lakini kwa kupitia ndoa hii iliyofungwa leo, kuna ndoa zinatoa machozi leo. Katikati yetu kuna watu wana maumivu makali. Mfalme wa amani, kupitia leo uponye ndoa hizo. Asante kwa sababu umetenda. Tumeomba haya yafike juu mbinguni kupitia jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Bwana awabariki na kuwatunza, awalinde na kuwaongoza katika kila nyanja za maisha, katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Au shauri yenu. Baada ya hapo sasa, mzee, beba, beba, wacha wewe, acha umbea sahihi. Wacha mzigo wake. Wewe wacha kuumia tena wakati amekabidhiwa. Haya sasa. Na hili ni bonge. Unabeba baba na okay, sasa.